Bwana, tetesi za usajili ni moja kati ya taarifa ambazo kwa sasa zinazungumzwa sana. Ni kwa sababu tu tuko kwenye dirisha dogo la usajili ambalo limeshakwisha kufunguliwa na kufungwa kwake ni tarehe 15. Kwa hiyo tuna siku chache kabla ya dirisha kufungwa. Sasa moja kati ya taarifa ambayo inatoka ndani ya klabu ya Yanga ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe. Taarifa ambayo inaashiria kwamba muda wowote, saa yoyote, Yanga huenda akatangaza mchezaji mwingine, na huyu ni winga mshambuliaji. Na kitu ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe, yeye bwana amenukuliwa akisema yule mchezaji anayekimbia zaidi tumekwenda kuzungumza na watu wa TANAPA namna ya kupata chui mmoja ambaye anaweza kushindana naye kwa ajili ya utambulisho, lakini imeshindikana. So muda ukifika tutamtambulisha huyo mchezaji mwenye kasi zaidi. Ni Ali Shabani Kamwe, meneja wa kitengo cha habari ndani ya klabu ya Yanga. Kupitia Mpenja TV tumeona wakichapisha taarifa hiyo ya Ali Shabani Kamwe kuzungumza kwamba yule mchezaji anayekimbia zaidi tumekwenda kuzungumza na watu wa TANAPA namna kupata chui mmoja ambaye anaweza kushinda naye kwa ajili ya utambulisho, lakini imeshindikana. So muda ukifika tutamtambulisha huyo mchezaji mwenye kasi zaidi. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa Ali Shabani Kamwe, na hii inaashiria kwamba pengine huenda Yanga wakafanya utambulisho wa mchezaji Jonathan Ikangalombo ambaye alionekana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa zinazungumza kwamba jamani, kama amekwisha kumaliza kila kitu ndani ya klabu ya Yanga kwenye swala zima la usajili, na kinachosubiriwa tu ni Yanga kuweza kumtangaza. Kwa hiyo tunasubiri na kuona, ukilinganisha na hii kauli ambayo Ali Shabani Kamwe anaizungumza kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao wana spidi kubwa na wamekwenda TANAPA kuomba chui ambaye anaweza akakimbizana naye. Moja kati ya sifa ambazo anazo Jonathan Ikangalombo ni spidi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuasisti, lakini si tu kuasisti, hata kufunga pia magoli ana uwezo huo. Kwa hiyo huenda Yanga wakatangaza usajili wa Jonathan Ikangalombo mara baada ya kauli hii ya afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo tusubiri na kungoja, wakati dirisha likiwa limesaliwa na siku chache kabla ya kufungwa, huenda likatokea lolote kwenye usajili. Tayari Yanga mpaka sasa ameshakwisha kutangaza usajili wa Patrick Israel Mwenda ambaye mpaka sasa hajaanza kucheza mchezo wowote wa kimashindano wa ligi ama wa kimataifa kutokana pengine na sababu mbalimbali ambazo ziko ndani ya klabu ya Yanga, lakini muda ukifika maana yake tutamshuhudia kwa sababu tayari Yanga wameshakwisha kuweka utambulisho wake ndani ya kikosi chao na kwenye vyanzo vyao vya habari tayari wameshakwisha kutoa taarifa kwamba Patrick Israel Mwenda ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wa kwao, na tumemshuhudia mara kadhaa pia kwenye mazoezi ya timu hiyo, lakini bado hajaanza kutumika kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kauli ya Ali Shabani Kamwe kuhusiana na taarifa hii kwamba muda wote wanakwenda kumtangaza mchezaji, basi muda wote tutakwenda kusikia chochote ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji mpya ambaye anatajwa kutambulishwa muda wote, mchezaji mwenye sifa za kuwa na spidi kubwa, lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga. Lakini taarifa zikimhusisha Jonathan Ikangalombo ambaye tayari yeye ameshakwisha kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania kwenye mchezo dhidi ya Yanga na TP Mazembe. Alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuja kuitazama timu yake. Kwa hiyo pengine huenda hiki ambacho anakizungumza Ali Shabani Kamwe ni utambulisho wa Jonathan Ikangalombo ambaye anatokea ndani ya klabu ya AS Vita Club kutoka huko nchini Kongo. Ukiachana na kauli hii, pia kuna tetesi mbalimbali ambazo zimeendelea kuihusisha Yanga na baadhi ya wachezaji. Fahad Bayo ni moja kati ya wachezaji ambao walianza kuzungumzwa sana sana hata kabla dirisha dogo la usajili kufunguliwa, alianza kuzungumzwa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, lakini pia alinaswa akiwa kwenye mazoezi ya timu hiyo. Kwa sasa ni taarifa ambazo hazizungumzwi, lakini bado tetesi zinaendelea kumzungumza Fahad Bayo kama mchezaji ambaye anatajwa kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili. Ukiachana na Fahad Bayo, Jonathan Sowah raia kutoka Ghana, yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kutajwa na klabu ya Yanga kwamba Ni moja kati ya wachezaji ambao Yanga wanahusishwa nao. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo. Lakini pia Zinedine Seleli, mchezaji wa klabu ya Dodoma Jiji, ni moja pia kati ya wachezaji ambao wameendelea kutajwa na klabu ya Yanga kwamba huenda wakatoa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini wakati huo huo wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wanatajwa kuhitaji saini ya Zinedine Seleli, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dodoma Jiji ambaye amekuwa na msimu bora kabisa na amekuwa na kiwango bora ndani ya klabu ya Dodoma Jiji chini ya Mecky Maxime. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo. Lakini pia ukiachana na Zinedine Seleli, kuna wachezaji wengi sana ambao wameendelea kuhusishwa, akina Kevin Nashon pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa. Wengi kwenye dirisha hili dogo la usajili wameendelea kuhusishwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukijumlisha kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba wanakwenda kutambulisha mchezaji yoyote, pengine huenda kwenye hizo tetesi za baadhi ya wachezaji ambao nimekutajia kwamba wanahusishwa ndani ya klabu ya Yanga, huenda mmojawapo sasa akawa ndiye ambaye anakwenda kutambulishwa muda sio mrefu kabla ya dirisha dogo kufungwa. Lakini jina la Jonathan Ikangalombo, kiungo mshambuliaji, winga hatari, winga ambaye anasifika pengine kwa spidi kubwa bwana, anatajwa kumalizana na klabu ya Yanga. Kilichosalia tu ni utambulisho ndani ya klabu ya Yanga ili aanze kuitumikia klabu ya Yanga. Tunafahamu kwa sasa Yanga wanakabiliwa na mchezo dhidi ya Al Hilal Januari 12, na muda wote timu itasafiri kuelekea huko Mauritania kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao Yanga wanahitaji alama 3 ili kuweka mazingira sawa ya kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kama zikikosekana alama 3 basi alama 1, lakini wakati huo wakiomba matokeo mabaya kwa MC Alger waweze kupoteza dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo kama TP Mazembe atashinda dhidi ya MC Alger, TP Mazembe atakuwa na pointi 5, MC Alger atakuwa na pointi 5, wakati Yanga atakuwa na pointi 4. Kama ataibuka na ushindi dhidi ya Al Hilal basi atafikisha alama 7 ambazo zitamweka nafasi ya pili, huku akisubiri mchezo wa mwisho ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger aweze kushinda na kuweza kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni tetesi za usajili, taarifa za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili. Jonathan Ikangalombo, moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwa ukaribu kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini ikitokana pia na kauli ambayo ameitoa afisa habari ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwamba muda wote wanakwenda kumtangaza mchezaji ambaye ana spidi kubwa haijawahi kutokea, na wanakwenda Tanapa kuomba chui ambaye pengine anaweza akakimbizana naye, lakini ni kama Tanapa amekataa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo muda wote tukae attention kwa klabu ya Yanga kuweza kutangaza mchezaji mwingine ambaye ataungana na Patrick Israel Mwenda ambaye ndio usajili wa kwanza ndani ya klabu ya Yanga akitokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars ambaye amesajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee kuhusiana na tetesi za usajili, kauli ya afisa habari ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwamba muda wote wanakwenda kutangaza mchezaji mwenye
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.